Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya jana tumeshuhudia matokeo ya kikatili sana. Nikisema matokeo ya kikatili ni matokeo ambayo hayaridhishi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club mara baada ya Simba kupokea kifurushi cha 4G, yani kichapo cha magoli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs katika hatua robo fainali ya kwanza huko nchini South Africa katika uwanja wa Soccer City FNB Stadium, uwanja wenye rekodi kubwa sana ambazo tayari tushakujuza kila kitu. Lakini afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara akawi kuweka maneno mengi. Tumeshuhudia posti ya kwanza, posti ya pili, lakini sasa ameweka posti ya tatu na hapa anawatumia moja kwa moja wanayanga. Yaani posti hii ameituma moja kwa moja kwa wanayanga ambao wanabeza mafanikio ya Simba lakini wanaiombea Simba mabaya. Nitaomba nikusomee ujumbe ambao ameandika ambao moja kwa moja unawalenga upande wa Yanga akizungumzia matokeo ya jana ambayo Simba wameyapata mara baada ya kupokea kichapo cha magoli 4-0. Ni kwamba kichapo kile kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kinasikitisha. Timu kama Simba imefanya maandalizi makubwa, imefanya usajili mkubwa kama ambavyo wameweza kuambia watu wengine kwamba tumefanya usajili mkubwa na maandalizi yetu ni makubwa, so lazima tufike nusu fainali au fainali ya kombe la klabu bingwa. Lakini mwisho siku inaonyeshwa kama yale mafanikio ambayo waliyalenga kuyafikia msimu huu katika kombe la klabu bingwa huenda yakagota kwa sababu ya hiki kichapo cha magoli 4-0. Haji Sunday Manara ameposti picha yake kama inavyoonekana hapo chini, lakini pia ameweka caption anasema hivi: flyer lofa mpumbavu ni kuona tajiri anafilisika ili wote wakose. Ili wakose wote, kwamba furaha ya lofa mpumbavu ni kuona tajiri anafilisika ili wote wakose. Faraja ya maskini mwelevu ni kuona tajiri anafanikiwa zaidi ili ampunguzie makali ya umaskini wake. Faraja ya maskini mwelevu ni kuona tajiri anafanikiwa zaidi ili ampunguzie makali ya umaskini wake. Hapa akimaanisha wale wote ambao wanaibeza Simba mara baada ya jana kupata kichapo cha magoli 4-0, kwamba maskini wana tabia za aina fulani, anakuwa anamuombea na tajiri afilisike ili wote wafanane, yani wote wawe maskini. Lakini akasema maskini mwelevu anamuombea tajiri afanikiwe zaidi ili ampunguzie makali ya umaskini wake. So anamaanisha kwamba upande wa Yanga kuwaombea Simba wasiweze kusonga mbele ni kwamba inakuwa ni kama anachukulia, yani anachukulia ni kama ulofa au upumbavu, huku akiona Simba ni kama matajiri. Yani amechukulia kwamba Simba ni matajiri, Yanga ni maskini. So Yanga wanabidi waombee Simba wafanikiwe. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki wa Yanga kuwaombea Simba wasiweze kufika mbele zaidi ni kitendo ambacho anasema ni upumbavu, lakini pia na ulofa. Lakini wale mashabiki wa timu nyingine ambao wanaipa support Simba au wanashangilia Simba ifike mbele zaidi kimataifa, anachukulia kwamba hao ni wale maskini waelevu na wenye akili, na ambavyo wanazidi kuiombea Simba isogee mbele watakuwa wanajipunguzia makali ya umaskini wao. Je, kufuatia kipigo cha jana ambacho Simba wamekipokea na tukaangalia baadhi ya mashabiki lakini pia na viongozi wa Yanga wakifurahia kipigo ambacho Simba imekipokea, na tukiangalia kwa Simba inavyozidi kufanya vizuri zaidi kimataifa, inazidi kutoa opportunity timu zaidi ya 3 au 4 ziende kushiriki kimataifa kwa msimu ujao, nikimaanisha msimu 2021 2022. Je, unazungumziaje? Lakini pia na haya maneno ya Haji Sunday Manara, maneno ya kejeli na matusi, naweza kusema ni matusi kwa sababu ili neno flyer lofa na mpumbavu ni kuona tajiri anafilisika ili wakose wote. So nadhani ni neno kali sana ambalo amelitumia na wenda akawa analitumia kwa ajili ya kupoza maumivu ambayo yamepatikana siku ya jana, Simba ikipata adhabu kali ya kufunikwa magoli 4-0. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye bye.